Mbalizi oye! Mbunge wetu Oran Njeza oye! Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Na madiwani wangu oye!
Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha mkoa wa Mbeya salama, na niungane na wanambeya wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukaribisha sana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza amekuwa akikusumbua sana kwenye ofisi yako Ikulu, na mwaka wa 2020-2021 Mheshimiwa Rais uliniambia kwamba Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza unatambua kazi nzuri ambayo anaifanya kuwatetea wananchi wa Mbeya vijijini, na ukamkabidhi ofisi ya Rais TAMISEMI. Cha kwanza ukasema bajeti ya TARURA kwenye jimbo lake unataka kuona inaongezeka. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.4 kwenye mwaka wa fedha 2020/21, mwaka ambao tumeumaliza wa 2021/22, Mheshimiwa Rais umeongeza bajeti kwenye halmashauri hii kutoka bilioni 1.4 mpaka bilioni 2.4. Mheshimiwa Rais, kuongezeka kwa bajeti hiyo kumewezesha kuimarisha mawasiliano ya barabara ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ambayo tumeianza mwezi uliopita wa Julai, Mheshimiwa Rais umesema kazi iendelee, barabara za ndani ya Mbeya vijijini tutaendelea kuziimarisha kwa sababu bajeti umeiongeza tena Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza alirudi tena akasema twalamba mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwenye mwaka ambao tumeumaliza umemjengea vituo vya afya vingi. Kituo cha afya Ifupa kimejengwa, kituo cha afya Swaya kimejengwa, na ukatuelekeza hata hapa Mbalizi unataka kuona kituo cha afya kimejengwa. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema mwaka huu wa fedha tunakuja kujenga kituo cha afya hapa kwa maelekezo ambayo umetupatia. Kwa Mheshimiwa Rais, Mbunge Oran Njeza ni mchapakazi, anapambana kwa ajili ya wananchi hawa. Mimi nikuhakikishie kwa maelekezo yako tutaendelea kumpa ushirikiano akishirikiana na pacha wake Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jembe letu dada yetu Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini. Wanapambana kwa ajili ya wananchi, na sisi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais ni kuhakikishie mbele ya wananchi hawa pamoja na waheshimiwa wabunge hawa tutaendelea kuwapa ushirikiano ili kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Rais.